Nilikwambia mimi binafsi usinene ukamala.
Kwamba
Sasa wanetu wekundu wa Msimbazi wanalunya skabi ya Simba wanaomba kuutumia uwanja wa New Amaan Complex. Bodi ya Ligi ya Soka Tanzania Bara nao pia wameweka bayana, wamepokea maombi hayo ikiwa ni sambamba na shirikisho la soka pale visiwani Zanzibar ZFF, na wao wamepokea hayo maombi kuhusiana na mnyama Simba kuomba kuutumia uwanja wa New Amaan Complex uliopo pale visiwani Zanzibar. Lakini kwenye mechi yao mbele ya Tembo hiyo kesho, hakuna namna yoyote watautumia uwanja wa Azam Complex kwenye mechi ya kesho kwa sababu wapo nje ya muda. Lakini sasa watu wengi wanajiuliza juu ya kanuni, kanuni zinaeleza nini juu ya hili ambalo mnyama Simba analiomba.
Ndiyo.
Kwenye kanuni za ligi kuu za mwaka 2023, kwenye zile kanuni hususan kanuni nambari 9, kanuni ya uwanja, kuna moja ya kanuni ambayo inaonyesha ni wazi kwamba haiwezekani ligi kuu ya soka Tanzania bara au timu yoyote ikachagua uwanja nje ya mikoa ya Tanzania bara. Kwenye zile kanuni, kwenye kanuni nambari 9 ile ya 4. Lakini kuna kanuni ambayo ukiisogelea, kuna kanuni nambari 6 yenyewe inatoa room kwa bodi ya ligi ya soka Tanzania bara na shirikisho la soka hapa kwetu nchini Tanzania TFF kufanya maamuzi kama mtu ambaye ameomba ana hoja za msingi, wao wanaweza wakabadili kituo.
Simba na hoja za msingi
Ndio haijawekwa wazi kwenye barua yake kaandika nini,
basi zitakuwa sio za msingi, zingekuwa za msingi wangeziweka wazi.
japo kwa maelezo ambayo anazungumza Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ya soka Tanzania bara, inaonekana wapo kwenye wakati mgumu.
Nani Simba?
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi. Kwa nini?
Kwenye eneo la kutoa maamuzi,
Kwenye eneo la kutoa maamuzi.
Wanaionea aibu.
Kwamba mkubalie mnyama au amzingue.
Mnyama ni kudeka tu.
Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu bodi ya ligi pia wana room hiyo, licha ya kwamba kuna kanuni ambayo inakataa.
Kuna yale ambayo huwa yanasemwa kwamba mnyama bwana hanaga bahati kabisa na ule uwanja wa Azam.
Azam Complex.
Maneno ya nje ya uwanja.
Ndio wananzengo bwana.